Katika siku ya jana tarehe 28 ya mwezi wa pili tumewakamata wafanyabiashara 18 wakiwa wanauza sukari kwa bei ya juu, yani zaidi ya ile shilingi 3200, na tayari hatua mbalimbali za kisheria zinaendelea kwa wafanyabiashara hawa. Na sisi hatutachoka kuwatafuta wafanyabiashara ambao wanataka kuleta taharuki kwa wananchi wetu kwa kuuza sukari kwa bei kubwa kuliko bei ya shilingi 3200 ambayo imetolewa na serikali. Lakini jambo lingine niwajulishe tu wananchi pamoja na wafanyabiashara kwamba vyombo vyetu vya dola vipo vinapita kila mahali kwenda kuona kama kuna mtu yeyote ambaye atakiuka maelekezo haya ya serikali. Tukikukamata umeficha sukari, hilo ni kosa la uhujumu uchumi. Kesi yake ni nzito kuliko kesi nyingine zozote ulizowahi kuzisikia. Kwa upande wa wananchi wetu, ukibaini kwamba kuna mfanyabiashara anataka kukuuzia sukari kwa bei ya juu, usinunue kwa bei ya juu. Toa taarifa, na hapa nitataja namba ya simu ya kutolea taarifa ili sisi tuweze kumkamata mara moja mtu huyo au mfanyabiashara huyo ambaye anataka au anauzia wananchi kwa bei ya juu zaidi ya shilingi 3200 kwa kilo. Namba ya simu ni 0765 935804. Na ukitupa taarifa hiyo tutaipokea na tutaifanyia kazi na tutaficha siri kwamba nani ametupatia taarifa hiyo. Tunachohitaji kuhakikisha kama serikali ya mkoa na serikali za wilaya ni kwamba maelekezo ya serikali yanazingatiwa kwa 100%. Na pia wakumbuke wakati wa kuuza na wakati wa kununua lazima taratibu za serikali zizingatiwe, ambazo ni utoaji wa risiti wakati wa mauzo, risiti halali ambazo zinatolewa kwa mujibu wa sheria. Lakini swala lingine ni watake wafanyabiashara wote wa rejareja watakaonunua sukari kwa mawakala wahakikishe wanauza sukari kwa bei elekezi ya rejareja ambayo ni shilingi 2900 na 3000 na shilingi 3200 na haitazidi shilingi 3200. Na kwa maana hiyo napiga marufuku kwa mujibu wa GN namba 40A na 40B kuuza sukari kwa bei zaidi ya shilingi 3200 kwa kilo moja kwa bei ya rejareja au kwa mteja wa rejareja. Wananchi wa mkoa wa Katavi wote nunueni sukari kwenye maduka na nyie mkizingatia bei ya kati ya shilingi 2900 na 3200 kwa kilo moja na sio zaidi ya hapo. Niwaelekeze pia wakuu wa wilaya kwamba sukari hii tani 244 inaendelea kusambaa kwenye maeneo yao, kwa maana wafanyabiashara wa rejareja. Niwatake wakuu wa wilaya wote kupitia kamati zao za usalama za wilaya kuhakikisha wanafuatilia na kudhibiti kuhakikisha bei elekezi ndiyo inayouzwa kwenye maeneo yote.
Sisi tunawashauri tu wafuate agizo la serikali kama alivyotangaza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, aliwatangazia watu hapa, alikuja akawatangazia watu kwamba uzeni mwisho ni kwa kilo ni 3200 ndio bei elekezi, kwa sababu serikali kuna hela ambayo imechangia kwenye hii sukari. Kwa hiyo tunachowashauri wateja wetu warudi kwenye utaratibu wa serikali.
Zamani tulikuwa tunanunua sukari shilingi 5,000 kilo mpaka 4,500. Tunaomba kweli wafanyabiashara wa sukari watushushie hiyo bei ya sukari, tuwe tunanunua hiyo bei elekezi ambayo serikali iliyotoa shilingi 3,200. Wateja washazoea kikombe 200 cha chai, lakini saa hizi tunapambana nao kwa shilingi 300.